Tukiwa pale kwa City Mortuary, kuna mama ambaye alikuja pale mochari, tulikuwa tunamuona alikuwa na ka night dress, alikuwa amefuatana na shosho sambamba sambamba, na pia tukamwona akiwa pale kwa nyumba ya Shush, walikuwa wamefuatana na Shush. Shush hakuwa anataka kumwacha. So leo ndio tumekuja kumtafuta, at least atuelezee yeye ndio ni anti ya Chira, ni wa hiyo familia, ama yeye ndio bibi ya ule babu ya Chira. Na bila kupoteza wakati, nataka atueleze yeye ndio nani before we go far. Karibu sana ma'am.
Asante sana.
Tulikuona pale City Mortuary.
Yeah.
By the way, unaitwa nani before to continue?
Me am Lucia. I'm Lucia Wambui.
Lucia nani? Lucia Wambui.
Yeah.
Oh, kwa hivyo wewe bado ni Mkikuyu.
Mi ni Mkikuyu.
So tulikuona pale City Mortuary na ulikuwa shosha hakuwa anataka kukuacha mpaka tunakuona pale ukiongelesha au mortician attendants, eh?
Yes. Ilikuwa shush. Eh. Mm.
Tuambie uhusiano wako na Shush na Brian Chira before we go far.
Mm. Mm. Mimi ile kitu nilifanya, niliamka tu asubuhi, ilikuwa siku ya Sunday. Sasa vile mtu anaingiaka tu kwa simu, nikaona mambo ya Chira imejaa kila mahali. Na nikaona ni kama hiyo alikuwa amekufa kama jana Saturday na akaletwa City Mortuary. Sasa nikasikia ati familia inagojewa ikuje sasa ndio sasa afanyiwe nini? Kwanza wamuone.
Postmortem.
Ilikuwa siku ya Sunday. So mi nilikuwa na rafiki hapa, nikamsindikisha, nilikuwa tu na night dress, nilikuwa niende nirudi. Alafu all of a sudden nikasikia hapana, nikaambia rafiki yangu twende hivi, mi sioni nikirudi kwa nyumba. Wacha niende nione huyo shosho kama amefika, nimtulize roho. Kwa sababu mi nimelelewa na shosho, kwa hivyo najua mzuri sana uhusiano wa shosho na mtoto. Mi hakuna mahali tunahusiana na wao ama ati mi ama family member, hapana. Mi ni ile tu nikiwa kwa nyumba niliona niko karibu tu na City Mortuary, na huyu shosho anaweza maybe kuja peke yake, na kweli alikuja tu peke yake na huyu Baba T. Sasa pale niliweza kumshika na nikamuongelesha sana sana sana. Hata wakati alimaliza kuona mwili alikuja tena, tukakaa sana, tukaongea tukaongea, kwa sababu me I'm fighting cancer, so sikuwa nimemeza dawa yangu ya asubuhi. So ikabidi tu niwaache na nikamwambia sasa mi sitaweza kukaa sababu hata sijameza dawa. Na nikaamua nikarudi sasa. Sasa tena siku ya Sunday alikuwa tena akuje ndio mtoto afanyiwe postmortem. So nikasema sababu hakuna kitu inafanya ya maana sana, wacha tu niende tena nikae na ule shosho. So shosho nilikaa na yeye mpaka nikamuongelesha sana, tukaongea sana hata kuhusu huyu mtoto. Na nikaona shosho alikuwa ameshika huyu mtoto vizuri. Ni vile tu ukishafika 18 years, sasa wewe sasa si mtoto. Yaani maisha yenye unajichagulia hiyo ndio utaishi. So hakuna vile shosho angeweza kuchange Chira. Ile kitu tu najua ni shosho aliniambia Chira alikuwa amemshikilia sana. Kwa hivyo katika hii ulimwengu hakuna ule mtu hananga maana. Chira vile alikuwa anafanya, hizo vitu kwa alikuwa anafanya, kuna kazi ama kuna kitu alikuwa anafanya kwa familia, ilikuwa inaonekana ni kitu mzuri. Alikuwa anasaidia nyanya yake sana. Tulikaa na shosho, tuliongea mpaka wakati mi nilitoka huko vile mwili ilifanyiwa postmortem na ikashonwa, kichwa ikashonwa na tukaona kweli kichwa imerudi vizuri.
Kidogo nikuulize ma'am. Kwa hivyo Chira alishonewa kule City Mortuary, sio KU.
Alishonewa City Mortuary.
Na kwani hapa tuko ni wapi? Juu unasema uliona juu uko karibu na City Mortuary.
Niko tu hapa karibu na City Mortuary, iko City Mortuary iko hapa chini. Kama sio ati ugonjwa, hapa naendaka mguu. Hata Kenyatta naendaka mguu, Mbagathi naendaka mguu.
Oh. Umesema uliona Chira akishonwa.
Unajua tuliambiwa tumepewa 1 hour. Hiyo kitu, yani hiyo kichwa kurudishwa sio rahisi. Kwa hivyo ilipeanwa 1 hour. Watu wangoje 1 hour. Kwa hivyo tulingoja 1 hour iche ndio nini kichwa ishonwe irudi vile ilikuwa.
Alafu ndio sasa aende KU. Sasa mimi nilikaa na shosho hiyo muda yote mpaka sasa wakati mwili ilienda, nikaona sasa mwili imeenda, ndio nikatoka huko.
Umesema wewe sio family member
I'm not a family member.
na sio rafiki?
Lakini shosho alitaka sana sana niende kwa hiyo mazishi na akaniambia nimtembelee. Alinipenda. Aliniambia nimtembelee. Hata kama sina fare, niende, atanipea fare ya kurudi. Hiyo ndio maneno yangu ya mwisho tuliongea na huyo shosho. Na nilitaka sana hata kwenda hiyo mazishi. Lakini kulingana na hali yangu nikaona hapana. Naweza enda huko nianguke. Nikianguka ni daktari, ni hospitali direct. Sababu sina nguvu vile unaona. Hii mwili vile unaiona hivi, hata nikianguka hapa saa hii, hata ile kiti yangu naona sikaliangi.
Yaani vile shosho alikuwa anakufuata mbamba to mbamba. Hakuna uhusiano kabisa kabisa.
Hatuna, hakuna.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza wewe na shosh kujuana.
Mi niliona huyo shosho kama ni kweli huyo mtoto alikuwa analelewa na shosho.
Aha.
Sasa nakaa hapa kwa nyumba kufanya nini? Si niende tu nimtulize roho. Sababu nilisikia sasa vile tulitoka hapo, nilitoka hapo Saturday, nilisikia sasa Sunday ndio nilisikia sasa Monday anafanyiwa postmortem na atolewe sasa.
Hebu tupe hii story. So, shosho alikuwa amepoteza mtoto wake mwingine mwenye alikuwa bado breadwinner, si ndio?
Mwenye alikuwa breadwinner aliniambia sababu wakati huyo auntie ya Chira alikufa, Chira alikuwa so worried na akauliza shosho yake, sasa nani atakuwa anatusaidia vile sasa auntie amekufa. Ilikuwa huzuni, ye alihuzunika, Chira alihuzunika sana vile sasa huyu auntie yake alikufa, kwa sababu pia yeye alikuwa breadwinner, alikuwa mzuri.
Yeye ndio alikuwa breadwinner. Oh, kwa hivyo tuseme huyo anti mwenye alikufa ndio mamake Ian na Ryan. Sasa hawa watoto wenye wamebaki.
Ndio.
Sasa Shush akawachukua akaanza kuwa nini.
Akawachukua.
So Shush ukimwangalia hivyo ulikuwa unaona aje? Ulikuwa unaona akiwa chini kabisa.
Alikuwa chini.
Aha.
Hata stori zenye tulikula na yeye, nilisikia shosho, nilimuonea tu huruma.
Aha.
Kulingana na vile sasa alikuwa ameshika Chira kabisa.
Mm.
Unajua ile kushika mtoto?
Mm.
Lakini pia alikuwa na shida sababu ya vile huyu mtoto alikuwa anakunywa. Hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana.
Oh. Eh.
Sana. Mpaka akaniambia alikuwa anafikiria vile anaweza tu mpeleka polisi, lakini asichapwe.
Mhm. Mhm. Mm.
Aende tu amshtue tu apelekwe polisi, asichapwe.
Aha.
Aone kama hii, kama anaweza acha pombe. Alikuwa anampenda sana.
Oi.
Alikuwa anampenda. Na vile mlikuwa mnaona Chira, Chira ndiye alikuwa anasaidia nyanya yake.
Eh. Kwani alikuwa job?
Hiyo kazi alikuwa anafanya ya TikTok hiyo mlikuwa mnaona.
Na before aingie TikTok, maybe.
Shosho alikuwa anateseka. Shosho alikuwa anateseka sana sana.
Eh, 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 eh.
Kwa hivyo Chira kuingia kwa TikTok ilikuwa ya maana sana kwa shosho.
Na kwa sababu we ulikuwa karibu na shosho, nikuulize kitu. Nilisikia wakisema ati shosho alikuwa na arrears ya 110,000 Kenyan shillings.
Ni kweli aliniambia. Aliniambia alikuwa na deni.
Na kwani alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba aje akiwa na hiyo arrears kubwa hivyo?
Unajua, unaona shosho, si ni single mother.
Mhm.
Hata mimi hapa niko sinaka mtu ananisaidiaga rent.
Mm. Ngai.
Kuna wakati hii yangu ilifika 180. 180. Na nikaomba Mungu sana.
Aha.
Mungu, niliomba Mungu na alikuja na nikailipa.
Aha. Aha.
So inakujaga.
Aha.
Lakini wakati wa Mungu kusaidia, si unajua Mungu we mtu binadamu anakaanga mwaka na Mungu anakaa one day ama a second na hiyo kitu inaisha.
Mm. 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 Ngai.
Hivyo ndivyo shosho alisaidika.
Na nikuulize, ni nani alikuwa analipia Brian shule? Kwa sababu alikuwa Kabarak University.
Ni yeye mwenyewe ndiye alianza kujilipia na shosho pia.
Oh.
Shosho ali struggle sana, alikuwa anafanya kazi kwa vibarua.
Mm. Mhm. Shosho.
Hii vibarua ya 200 mbili.
Nani?
Shosho.
Ah, anafanya kazi ya 200.
Si alinipea story yote, shosho alikuwa anafanya kazi.
Hebu tupe hiyo story. Mm.
Shosho alikuwa anafanya kazi ya vibarua.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anaajiriwa na watu kwa watu.
Shilingi 200 200.
Shosho alikuwa anakaa wapi?
Si huko tu kwa mahali okay, huko saidi alikuwa amekomboa nafikiri.
Eh.
Unajua sasa sijaifika kwake nijue.
Hebu tuelezee hiyo story ya kibarua ya 200.
Hiyo ndio sasa shosho alikuwa anafanya.
Na saa hizo ako na Ian, Brian na hao watoto watatu. Aha.
Na Mungu alimsaidia.
Ah.
Hapo ndio aliongea na wakati Chira aliitwa university, akaongea na ndugu yake.
Mhm. Mm.
Ndio sasa si akaenda sasa huko kwa Nakuru.
Mm.
Akaenda kukaa na ndugu yake.
Mhm. Eh.
Ilikuwa huzuni.
Shosho alikuwa na sasa nikuulize, kwa nini hujaenda kumtembelea aki?
Si kupenda kwangu.
Aha.
Ni mwili yangu.
Oh, mwili ndio inakataa.
Mwili nakataa. Tena mimi kutoka kwenda na gari inakuwanga risk.
Aha.
Yaani ni gumu.
Na unataka kumaanisha shosho ya Brian Chira alienda akaona Chira vile anakaa before ashone na sasa after ameshona.
Sasa hiyo siku ya Sunday ndio aliletwa.
Aha. Mhm.
Akaona hiyo kichwa.
Mhm.
Na ndio mlimuona kwa mitandao vile alilia.
Alikuwa anatembea hivi ikafika mahali akaishiwa na nguvu.
Akaanguka.
Mm.
Alisema maneno nilisikia alisema.
Mhm. Mm.
Yaani mtoto wangu amekufa kifo ya uchungu hivyo.
Amekufa hivyo.
Hiyo ndio maneno ilikuwa yake.
Eh, alisema na Kikuyu. Yaani Brian alisema na Kikuyu.
Ne, Brian ulikufa kifo ya uchungu hivyo.
Mm.
Na hii siku yenye alishonwa, vile watu walipewa 1 hour, sasa tukakaa 1 hour ndio sasa ashonwe.
Mm. Mm. Mm.
Vile alishonwa akamaliziwa, shosho hakuweza kuona huyo mtoto.
Mhm. Mm. Mhm. Ai?
Alifika tu kwa mlango hivi na akastuka. Na
Ai? Akaangalia the other side.
akakimbia hata karibu anguke, ni kushikwa alishikwa na nani, na Baba T.
Ah.
Vile aliona ni alistuka aka unajua hapo mahali tulikuwa kuna kakitu kama kamtaro hivi.
Mm. Mm.
Sasa shosho akakaa kama anatoroka.
Mm.
Sasa akisema anguke nani akamshika Baba T.
Baba T.
Kwa hivyo hakuona vizuri.
Ah.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya sana.
Oh. Na nikuulize, hizi pesa zenye zimechangwa na vile ni mingi, unaona ni kama shosho hata kama okay, unajua kuna rumors mingi sana zenye zinaendelea kwa mitandao. Hata kuna mzungu mwingine anaitwa Kadista amefanya, nasikia inaitwa medium, sijui inahusika na spiritual whatever.
Oh my God.
Amefanya vile Chira aliuliwa. So watu wanasema maybe aliuliwa, maybe ilikuwa accident. So watu wamechanga pesa mingi. Unaona Chira vile alikuwa amependwa. Unaona ni kama Shush atakuja kusahau na hii story ama bado amenyamaza tu hivi, amenyamaza tu hivi akasema akaachia Mungu kama hata kama
Okay, Shosh, kulingana na mimi ni mzazi.
Mm.
Najua ukibeba mimba miezi 9 alafu uzae,
Mm. Mhm.
hata usikie mtoto wa jirani, hiyo kitu inakuumaka, unasikiaga vile ulisikia kukatika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Shosh hawezi sahau na Chira.
Mm.
Hata mumpe bilioni, hata mumpe bilioni, hata sahau na Chira.
Mm.
Hata mumpe bilioni 10, wacha hii milioni sijui 7, hawezi sahau na huyo mtoto.
Mm. Mm. Unataka kumaanisha hata vile anapelekwa vacation hata kuwa 100% ati ana enjoy.
Hakuna, kuna hiyo mwenye anaweza sahau maybe ni kama sijui. Shosho hawezi sahau, hata sahau Chira.
Okay, turudi hapa kwa history ya Baba Talisha. Baba Talisha yeye ndio ako na zile pesa zilichangwa, sawa? Ziko kwa paybill na Shush ndio ako na nini ya kila kitu, sawa?
Alisema siko kwa akaunti ya Shosho.
Eh, eh.
Sinawekwa kwa akaunti ya Shosho.
Sasa wewe unaona hizo pesa zenye zimetolewa, unaona baba ya Talisha anapaswa tu kuwa yeye na Shush, ama unaona anapaswa kuzihandova kwa Shush na achane na Shush, ama unaona anapaswa kuinclude at least makomiti kadhaa ndio kusikue na pingamizi maybe, unaona aje?
Okay, mi vile naona wakati tulikuwa hapa mochari, kuna ndugu ya shosho niliona huyu mmoja, wacha huyo wa Nakuru.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna huyu niliona walikuwa na yeye hapa siku ya Monday.
Mm.
Mi naona kama kuna kitu yoyote inaendelea ama mipango yoyote, shosho anaweza ndugu yake ahusishwe. Na pia shosho ako na mtoto huyo anti mmoja amebaki. Pia yeye ahusishwe.
Oh.
Ahusishwe pia.
Okay, watu wanasema ya kwamba Baba Talisha akifanya kila kitu anaonyeshana shosho kwa social media.
Kwa social media.
Unaona ni vizuri juu watu lazima waamini zile vitu zenye anafanya, ama unaona sio vizuri kumuonyeshana kwa social media?
Mi kile nafikiria kinafanya aonyeshane ni watu wasione kama alitumia pesa ya shosho.
Oh.
Nafikiri hiyo sababu si kila kitu wanafanya wanatumia pesa. Kama sasa kuhamisha hiyo nini vitu ya Chira, si ni pesa ilitumika. Tu vitu twingi wanafanya ni pesa inatumika. So nafikiri ni vizuri lakini twingine anaweza acha.
By the way, ni vizuri. Zingine anaweza wacha.
Zingine anaweza acha na zingine anaweza post tu. Sio lazima.
Oh. Watu wanasema ati unaona zile pesa zilitolewa, ati wanauliza huyu King Roso ni nani?
Hata mimi.
Wanasema hizo pesa ni nani anayesimama hivi ati anapeana milioni 1, ati mtu amekufa na ameshinda akilia kwa mitandao vile ako na shida. Wakati ambao amekufa ndio mtu from nowhere anatoa milioni 1 ya kusimamia matanga. Wewe kama wewe unaweza sema nini?
Mtu yeyote akikufa, watu hujitolea. Watu hujitolea kutoa. Unaona saa hii kama mimi naweza kuwa nateseka hapa na watoto wangu na chakula na nini na nini. Lakini nikienda tu hivi, hata mwingine atatoa hata 500,000. Na nimelazwa hosi hajatoa. Nimekosa chakula hajanunua. Unaona, kwa hivyo hiyo kitu iko. Mambo ya King Roso na nini, hiyo iachanwe nayo. Kwa sababu mtu yeyote akitaka kutoa mtu akiwa amekufa, mtu anaweza toa.
Oh.
Na sana sana watu wale wanatesekaka sana. Sijui kwa nini saa ile mtu amekufa ndio watu wanatoa, wanajitolea. Mbona msijitolee saa ile mtu hayuko, ako hai? Huyu kijana akesifiwa kitambo sana, akepelekwa rehab, Akae huko hata kama ni 1 year ama 2 years, arudi normal vizuri. Hata akifanya content zenye alikuwa anafanya kwa TikTok, bado akifanya akipata viewers tu, hata bila ulevi, hata bila hiyo mambo ya gay, hiyo mambo yote alikuwa anafanya, angebadilisha tu na vitu zenye angefanya kwa TikTok, bado ingemsaidia.
Kuna beshte yake mwingine amejitokeza akasema ati Chira alikuwa anauziwa wanaume kule Mombasani. We utakubaliana na hayo?
Hiyo maneno
Uliona?
niliona kwa video, niliona kwa YouTube.
Oh. Oh.
Lakini sasa naona mimi kama mama na niko na kijana, nikiona vitu kama hizo nahuzunika. Hata sina time ya kufikiria mambo ya nini, nahuzunika na najiuliza mbona ufanye hivyo? Hata niliona video ingine akitolewa nje, akitupanishwa nje na mabagi. Na mtu mwingine anajiita hapo sijui Chesoni.
Hiyo ilikuwa tu content. Cheson ni rafiki yake.
Ni rafiki yake mzuri.
Ni rafiki mzuri, ilikuwa tu content hiyo.
Na ni hakika ilikuwa content. Lakini vitu zingine sio za kuonyesha kwa media. Sababu sasa kama mimi mama niliona hivyo, hiyo kitu inanisumbua mpaka saa hii. Na Chira is not my child, but I feel because I am a mother and I have children. Unaona? So vitu zingine watu wanafanya kwa media wanatuumiza hata sisi wa mama.
Oh. We unaona pombe ndio imechangia kifo ya Chira?
Pombe, sababu kama angekuwa sawa hangegongwa. Kama kweli ni lori ilimugonga kanta, kuna kitu nilisikia guka yake akisema vile alimuona na akasikia ni kanta imemgonga. Kuna kitu walikuwa anaita jina wakasema hiyo kama ndio ilimugusa, hiyo haingembakisha. Kwa kanta either sijui ni hapa mbele kwa kioo ama ni wapi.
Oh.
Alikuwa anasema hiyo haingembakisha kichwa.
So directors, maybe if you have another question before we end this show, you can ask. Just feel free.
Okay, maybe umeweza kutueleza kwamba wewe uliweza kuona mwili ya mwenda zake Brian Chira before ishonwe. Na wewe tumekuona wewe ni mzazi na maybe umeona mwili kadhaa before hata uone ya Chira. So kama wewe mzazi, wakati uliona hiyo picha ya Brian Chira, kiwewe mwenyewe uliona kweli ni hiyo accident, ni accident iliweza kumpata ama ni kuuawa aliweza kuuawa kulingana na wewe hiyo picha ambayo uliweza kuona kwa kichwa? Na pia utueleze maybe venye ulimuona kuna mahali pengine pia alikuwa maybe ameweza kuumia ama ni kichwa tu.
Hapana, ilikuwa ni kichwa tu. Na kama ilisemekana ni accident, na wewe sio mtu wa familia, na familia imekubali ni accident, sasa kuna haja gani watu washinde wakifuatilia?
Kidogo tu nikukate mama. Umesema alikuwa ameshonwa kichwa peke yake? Ulimuona vizuri?
Alishonwa kichwa na hapa mdomo.
Aha. Aha.
Hapa.
Aha.
Alishonwa hapa na kichwa hapa hivi.
Aha. Kwa sababu zile picha sisi tuko nazo ameshonwa mpaka hapa.
Hapana, hiyo ni postmortem.
Oh, postmortem mtu huwa anapasuliwa.
Hiyo ni postmortem. Mtu anararuliwagwa. Ukiona hii mbili.
Mtu anararuriwa cha ukweli.
My dear. Yes, unararuliwa kabisa.
Ah.
Postmortem si mchezo. Ni kuraruliwa kabisa alafu unashonwa. Unashonwa hata na mausi ya sweta.
Ah.
Yes.
Kwa hivyo inakuanga hivyo postmortem.
Inakuwanga hivyo.
Wa? So sijui kama mko na swali ingine before tumalize. Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly we urge you to subscribe to all this channel mnaona hapa. Na bye bye for now until next time.
Na yangu
Okay, mamu yako by the way unaitwa nani?
inaitwa Wambo TV, Wambo wa TV Live Studio.
Guys, tutaweka nini yake hapa chini, mwende mumufollow, anajiita Wambo TV Live Show, Live Studio.
TV Live Studio. Yes.
Yeah, so guys, bye bye for now. See you in the next video.